Today we are going to be sharing the Word of God.
Siku ya leo tunaenda kujifunza neno la Bwana.
Our main text will be 2 Corinthians chapter number 4.
Kitabu chetu kikuu kitakuwa kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4,
from verse number 7 to 10.
Kuanzia mstari wa 7 hadi 10.
I believe that God is going to minister to us
Ninaamini ya kuwa Bwana anaenda kutuhudumia
according to the will of the Holy Spirit,
kulingana na mapenzi ya Roho Mtakatifu,
because He has designed this day for each and every one of us,
kwa sababu ametengeneza siku ya leo kwa ajili yetu sote,
so that we can be blessed together.
Ili kwamba tubarikiwe pamoja.
In the next around 40 minutes,
Kwa dakika kama 40 hivi,
we will be sharing the Word of God.
Tutakuwa tunashiriki neno la Bwana.
And I believe that God is going to bless someone today in the name of Jesus.
Na naamini ya kuwa Bwana anaenda kumbariki mtu leo katika jina la Yesu.
The title of my message is a bit funny.
Kichwa cha ujumbe ni funny kidogo.
Hallelujah.
Amen.
It says, "Do not die here."
Inasema usikufie hapa.
This is just but the door.
Huu ni mlango tu.
Praise the Lord. Do not die here.
Usikufie hapa.
This is just but the door.
Huu ni mlango tu.
So we are going to be reading from the book of 2 Corinthians chapter number 4.
Tunaenda kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 4.
Mlango wa 4.
Mlango wa 4, sorry.
From verse number 7.
Kuanzia mstari wa 7.
Or rather, we begin from verse number 6.
Au kuanzia mstari wa 6.
I will read from verse number 6. The Bible says, "And these things, brethren, I have in a figure transferred to myself, to Apollos for your sake, that you might learn in us not to think of men above that which is written, that no one of you be puffed up for one against another." Verse 6. Chapter 4, First Corinthians chapter 4. I mean second. Okay, me. Second Corinthians chapter 4. You can read from verse number 6.
Okay. Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 4 kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Mstari wa 7. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu.
Yes, it's okay.
Mstari wa 8. Pande zote twadhihika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa. 9. Twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. 10. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu.
Verse 7 says, "But we have this treasure in an earthen vessel, that the excellence of the power might be of God and not of us."
Amen. Mstari wa 7 unasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu.
Father, in the name of Jesus, we want to thank you because you're ministering to us through your Holy Spirit.
Baba, kwa jina la Yesu, Tunakushukuru kwa sababu unanena nasi kupitia kwa Roho Mtakatifu.
And you're going to lift somebody
Na unaenda kumwinua mtu,
and you're going to bless someone.
Na unaenda kumbariki mtu.
You're going to transform a life
Unaenda kubadilisha maisha
for the glory and honor of your name.
kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako.
Thank you for everybody that has come in this place today.
Asante kwa kila mmoja mahali hapa.
We bless your holy name because you are here.
Tunalibariki jina lako kwa sababu uko hapa.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Early this morning,
Mapema asubuhi ya leo,
While I was in prayers in this place,
Wakati ambapo mchungaji alikuwa katika maombi mahali hapa
at around 4,
kitu saa 10 hivi,
the Lord gave me this message
Bwana alimpa mchungaji ujumbe huu
so that we can be able to share
ili kwamba tukaweze kuushiriki
and be blessed of it.
na tukaweze kubarikiwa nao.
I say, do not die here.
Imesema usikufie hapa.
This is just but a gate.
Huu ni mlango tu.
And any time
Na wakati wowote
God is about to do something in somebody's life,
Mungu anataka kufanya kitu katika maisha ya mtu,
there will always be resistance.
kutakuwa na huo upingamizi.
At times you may feel that there is no way.
Wakati mwingine utahisi kwamba hakuna njia.
At times you may feel that you have come to your dead end.
Wakati mwingine utahisi kuwa umefika mwisho.
And you might feel that you will not be able to break through.
Unahisi ya kuwa hautaweza kupenya na kusonga.
There is a time you feel that your mind is so much clouded with a lot of things.
Kuna wakati unahisi ya kuwa mawazo yako yamejawa na mambo mengi,
But it's just but the gate.
ila ni mlango tu.
You are just about to see another side.
Uko karibu kuona ule upande mwingine.
You just need to keep on pressing on.
Unafaa tu kuendelea mbele,
And the Lord will be able to crush whatever barrier that is there.
na Bwana ataweza kuondoa kila kizuizi ambacho kiko hapo mbele,
And then you will be able to break through to the other side.
na utaweza kupita na kuenda katika upande mwingine.
The Lord has a wonderful plan for you.
Bwana ako na mpango mwema kwa ajili yako.
He never called you to come and to allow you to die here.
Hakukuita ili aje akuachilie ufie hapo.
When things were tough in the wilderness,
Wakati mambo yalikuwa magumu katika jangwa,
the children of Israel thought that they are going to die in the wilderness.
wana wa Israeli walidhania kuwa watakufia pale jangwani.
The harsh condition of the wilderness.
Hiyo hali ngumu katika jangwa.
Sometimes they were bitten by snakes.
Wakati mwingine waliumwa na nyoka,
Sometimes they lacked water.
wakati mwingine walikosa maji,
But they were just on the way.
lakini walikuwa tu njiani.
They were just on the way to their promised land.
Walikuwa tu njiani kuelekea katika ule mji wa ahadi.
It doesn't how matter or how difficult.
Haijalishi ni ngumu kiasi gani,
How difficult is your journey?
ni vigumu kiasi gani safari yako ilivyo,
It cannot break the promise of God over your life.
haiwezi kavunjika. Haiwezi kavunja ahadi za Bwana katika maisha yako.
Even if you encounter much resistance
Hata kama utakumbana na vizuizi vingi katika barabara, ukiwa barabarani kuelekea katika hatima yako,
along the journey, along the way to your destiny, it can never be able to cancel the promises of God in your life.
haiwezi kucancel ile ahadi za Bwana katika maisha yako,
Haiwezi badili ahadi ya Mungu kwa maisha yako. Because God has a purpose for you.
kwa sababu Bwana ana kusudi nawe,
And God does not just give out promises.
na Bwana hapeani ahadi tu hivi hivi.
It is only human.
Ni wanadamu tu
They give out promises and they are not able to fulfill their promises.
ambao wanatoa ahadi na wanashindwa kuitimiza ahadi ile.
I remember one day
Ninakumbuka siku moja
in this church we had a certain mama.
katika kanisa hili tulikuwa na mama mmoja,
And we were going through some kind of difficulties.
na walikuwa wakipitia katika hali fulani ngumu.
And this mama came to me and said, Pastor,
Na huyo mama akamwendea mchungaji akasema, mchungaji,
I will never leave this place.
sitawahi wacha mahali hapa,
I will always be together with you
nitakuwa pamoja nawe
because I have seen what God has done in my life.
kwa sababu nimeona kile ambacho Bwana ametenda katika maisha yangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God had healed her from blindness.
Bwana alikuwa amemponya kutokana na upofu.
So she told me that she will always be together with me.
So akamwambia mchungaji ya kuwa atabakia hapa hapa.
But one day, I just realized she's not coming to church.
Ila siku moja mchungaji akatambua ya kuwa haji kanisani tena, na akakumbuka
And then I remembered, it's just human.
ni mwanadamu tu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Only God
Ni Mungu peke yake
never fails in his promises.
ndio hagairi ahadi yake.
Whenever he promises, he will always be able to fulfill.
Wakati wowote anakuahidi, atahakikisha ya kuwa ameitimiza.
So it doesn't matter how intense is your situation,
So haijalishi hali yako iko namna gani,
because God is together with you.
kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe.
You will not die here.
Hautakufia hapa,
You will see your next level.
utaona hatua yako nyingine.
You will not die here.
Hautakufia hapa,
You are just on the gates to your next level.
uko tu katika lango ya kukuingiza katika hatua nyingine.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Men fail,
Wanadamu hutuangusha,
but God never fails.
ila Bwana habadiliki.
He will always stand together with you.
Atakuwa nasi milele.
Though we go through immense pressure
Hata tukipitia katika changamoto ngumu
or troubles in our life,
ama hali ngumu katika maisha yetu,
this does not break the promises of God concerning your life.
hiyo haizuilii ahadi za Bwana juu ya maisha yetu.
God has called you.
Bwana amekuita,
Remain faithful to him.
bakia mwaminifu kwake.
He will always bring whatever he told you to accomplishment.
Atakufanyia kile ambacho alikusudia.
So the Bible says, but from verse number 7,
Biblia inasema kuanzia mstari wa 7
that we have this treasure.
ya kuwa tuna
Tuna hazina hii.
hazina, asante.
We have this treasure in an earthen vessel,
Tuna hazina hii katika vyombo vya udongo,
that the excellence of the power may be of God, not of us.
ili kwamba zile nguvu ni za Bwana na wala si zetu.
God desires to use your weaknesses to glorify himself.
Bwana anatamani kutumia huo udhaifu wake ili ajitwalie utukufu.
He desires to use your brokenness
Anatamani kutumia ule kushushika kwako
so that he can be able to be glorified in your life.
ili kwamba akapate kujitwalia utukufu katika maisha yako.
So in the place where you feel you cannot be able to raise again,
Mahali ambapo unahisi ya kuwa hauwezi kuinuka tena,
in that place where you feel you are feeble,
hapo mahali ambapo unahisi ya kuwa umedhoofika,
that is the place where God wants to glorify himself.
hapo ndipo ambapo Mungu anataka kujitwalia utukufu.
In the same place, in the same place, you will rise up again into victory because God has designed you for victory.
Mahali pale pale utainuka tena katika ushindi, maana Bwana amekuandaa kwa ajili ya ushindi.
The Bible says we are troubled on every side,
Biblia inasema ya kuwa tunapata mashaka kutoka upande wote,
yet not distressed.
lakini
It is verse number 8.
inasema pande zote twadhihikika, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa.
We are vexed from all angles, but we are not despairing up. Amen. We are perplexed, but we don't despair. Tunaona shaka, lakini hatukati tamaa. Praise the Lord. We are pressed from all angles. We are still on verse number 8. Amen. We are pressed from all angles. All angles in our life. But
Sehemu zote katika maisha yetu,
we can't give up
lakini hatukati tamaa,
because the Lord is together with us.
kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi,
Because he who called you is greater
kwa sababu yule ambaye alikuita ni mkuu,
than the one who is causing pressure outside your life.
ni mkuu zaidi ya yule ambaye analeta changamoto katika maisha yako.
The Bible says he stays in your life.
Maandiko inasema ya kuwa anaishi katika maisha yako, anakaa katika maisha yako,
He dwells in your life. He is together with you.
ako pamoja nawe.
That is why Paul says, he who is in me
Ndio sababu Paulo anasema ya kuwa yule aliye ndani mwangu ni mkuu kuliko yule ambaye yuko katika ulimwengu.
is greater than the one who is in the world. Because when he is in me,
Kwa sababu akiwa ndani yangu
I can experience external pressure.
ninaweza kupitia changamoto za kinje,
But inside me, there is power
lakini ndani mwangu kuna nguvu
that can never be broken.
ambayo haiwezi kuvunjika, nguvu zisizopimika
Unlimited power the Lord has stored inside me.
Bwana ameweka ndani mwangu, na
And no amount of demons can be able to stop what God is doing in me.
Hakuna kiasi cha mapepo ambayo yanaweza kukatiza kile ambacho inafanyika ndani mwangu.
Praise the name of the living God.
Bwana, jina la Yesu litukuzwe.
No matter whatever is happening around me, can never be able to stop what God is doing.
Haijalishi kile ambacho kinafanyika kwangu, sitaweza kusimamisha kile ambacho Bwana anafanya,
Because the promises of God are true and yea, amen.
kwa sababu ahadi za Bwana ni kweli na amina,
They will always remain forever, no matter whatever is happening.
zitabakia milele na milele. Haijalishi ni nini inafanyika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do not die here because you are about to enter into another level.
Usikufie hapa kwa sababu unakaribia kuingia katika hatua nyingine.
Do not die here because God is about to do something new in your life.
Usikufie hapa kwa sababu Bwana anataka kufanya jambo jipya katika maisha yako.
Do not die here yet because God has a plan because of your life.
Usikufie hapa kwa sababu Bwana ana makusudi makuu juu ya maisha yako.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Satan will always try to make sure that you are not able to maintain your hope.
Shetani atajaribu sana ili kuweza kuitoa imani yako.
But I want to say this way.
Ila nataka kusema hivi,
No matter the amount of pressure,
haijalishi pressure ambayo uko nayo,
that does not change God.
hiyo haimbadilishi Bwana.
It can never change what God is thinking about you.
Haiwezi kubadilisha mawazo ya Bwana kwako.
Listen, the Bible says, I know what I think about you.
Maandiko inasema ninajua kile ambacho ninakuwazia.
I have great thoughts about you.
Nina mawazo mema juu yako.
Thoughts of doing you good but not evil.
Mawazo ya kukutendea mema wala si mabaya.
Thoughts of giving you hope and a desired future.
Mawazo ya kukupa tumaini na hatima njema.
Praise the name of the living God.
Jina la Yesu litukuzwe.
So whenever God is speaking about us,
So wakati wote ambapo Bwana ananena kuhusu kwetu,
He's trying to open our understanding to see where He is
anajaribu kuyafungua maarifa yetu tuelewe yeye ni nani,
and to help us to stand on the position where he is also standing.
na anatusaidia kuelewa na kusimama mahali ambapo yeye amesimama.
Because in God's perspective, He doesn't see a failure.
Kwa sababu katika mtazamo wa Bwana, yeye haoni mtu ambaye ameshindwa,
He doesn't see a person who is to die today.
haoni mtu ambaye anakufa leo,
But he's seeing a person with a bright future.
bali anaona mtu mwenye hatima kuu.
I said, when the children of Israel were in the wilderness, some of them, instead of seeing the promises of God,
Wakati wana wa Israeli walikuwa katika jangwa, wengine wao badala ya kuziangalia ahadi za Bwana, walikuwa wanaangalia kifo katika maisha yao.
they were seeing death in their life. They saw themselves in the graves.
Waliona maisha yao katika makaburi na wakamwambia Musa,
And they told Moses, were there no graves in Egypt that you have brought us into this wilderness so that we can die here?
kwani hapakuwa na makaburi Egypt, ili kwamba umetuleta katika jangwa ili tukufie hapa?
Some of us, we are asking ourselves this question.
Wengine wetu tunajiuliza maswali haya.
God, why did you call me into the ministry?
Bwana, mbona uliniita katika huduma?
God, why did you call me into salvation?
Bwana, mbona uliniita katika wokovu?
My life was better when I was not born again.
Maisha yangu yalikuwa mazuri wakati sikuwa nimeokoka.
I was doing well when I was not born again.
Nilikuwa nafanya vyema wakati sikuwa nimeokoka.
Because the enemy will try to bring giants against you
Kwa sababu adui atajaribu kuleta majuto kwako ili kwamba akaweze kusumbua imani yako,
to fail your faith, to make you not to continue pressing on,
kukufanya usiendelee mbele,
to make you lose this battle.
kukufanya ushinde vita hivi.
But I want to tell you, God has a purpose because of this battle.
Ila nataka kukuambia, Bwana alikuwa na sababu kwa sababu ya vita hivi.
Keep on fighting the good battles of the Lord.
Endelea kupigana vita vikuu vya Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because in this battle, your victory is just around the corner.
Kwa sababu katika vita hivi ushindi wako umekaribia.
You are about to be crowned into victory.
Uko tayari kupokea taji ya ushindi.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
The Bible says, verse number 9, we are persecuted but not forsaken.
Biblia inasema mstari wa 9, tuwaudhiwa bali hatuachwi.
We are persecuted but not forsaken.
Tuwaudhiwa bali hatuachwi.
There is something I want you to understand here.
Ninataka uelewe kitu hapa.
Why is Paul saying that?
Kwa nini Paulo anasema hivi?
We are persecuted from all angles of life,
Tunaudhiwa kutoka pande zote,
but God can never forsake you.
ila Bwana hawezi kutuacha.
People may forsake you.
Watu wanaweza kukuacha,
People may go away from you.
watu wanaweza kukuondokea,
Brothers and sisters may give up on you.
ndugu na dada wanaweza kukuachilia,
But there is one person who can never give up on you.
bali kuna mmoja ambaye hawezi kukuacha.
Even pastors, we can give up on you.
Hata wachungaji wanaweza kukuacha.
We can be able, we may be, maybe we have been trying to Give you the way, to show you the way, but you are not picking whatever we are telling you.
Maybe wanajaribu kukuonyesha njia lakini hauyuko kuifuata.
At the end of the day, we may end up giving up on you.
Mwisho wa siku wanaweza kata tamaa juu yako, ila kuna mtu mmoja ambaye hakati tamaa nawe, ambaye ni Mungu.
But there is one person who never gives up on you. This is God. Because before him, the Bible says there is this treasure in an earthen vessel.
Kwa sababu mbele zake maandiko yanasema ya kuwa kuna hazina katika chombo cha udongo.
When we are talking about earthen vessel, we see a vessel that can be easily broken.
Wakati tunaongelea chombo cha udongo, tunaona chombo ambacho kinaweza kuvunjika kwa urahisi.
We are seeing a vessel that is worthless,
Tunaona chombo ambacho hakina heshima,
because the price of the earthen vessel can never be compared with the price of a diamond
kwa sababu bei ya chombo cha udongo hakiwezi
or the vessel of gold.
kufananishwa na chombo cha dhahabu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why?
Kwa nini?
But God, when God looks at you, He doesn't see your worthlessness.
Wakati Bwana anakuangalia, haoni hiyo kutokuheshimika kwako.
He sees what He has placed inside you.
Anaona kile ambacho ameweka ndani mwako.
He sees the treasure that He has hidden in you.
Ameona hazina ambayo ameificha ndani mwako.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Do not die here.
Usikufie hapa.
Where you have reached, do not die there.
Mahali umefika usikufie pale.
The Bible talks about the four lepers.
Maandiko inaongea kuhusu wenye ukoma wanne.
They said, if we remain here, we will die.
Walisema tukibakia hapa tutakufa.
If we go to the city, we will die.
Tukienda kwenye mji tutakufa.
But if we go to the Assyrian camp,
Ili tukienda katika kambi ya Wasiri
we can be spared.
tutaweza
There is hope beyond where you are.
kuna matumaini zaidi ya pale ambapo upo.
There is hope beyond where you are standing today.
Kuna matumaini zaidi ya hapo ambapo umesimama.
There is hope beyond what you are seeing today.
Kuna matumaini zaidi ya kile ambacho unaona leo.
You might be seeing many enemies around you,
Unaweza kuwa unaona maadui wengi wamekuzingira,
but there is a friend who stays together with you, who is not ready to abandon you.
ila kuna rafiki ambaye yuko pamoja nawe, ambaye hayuko tayari kukuacha.
He says, I am together with you until the end of the age.
Anasema nipo pamoja nawe hadi mwisho wa dahari.
Paul says we are persecuted,
Paulo anasema ya kuwa twadhihakika ila hatuachwi.
but we are not forsaken. People may talk ill about you and run away from you, but you need to understand one thing.
Watu wanaweza kunenea mabaya na wakutoroke, ila unapaswa kuelewa kitu moja, haujawachwa
You are not forsaken because of what people are saying about you.
kwa sababu ya kile ambacho watu wanasema juu yako.
If there is a friend in life,
Kama kuna mtu katika maisha ni Mungu.
this is God. This person, he doesn't judge you according to what people see
Mtu huyu hakuhukumu sawa na vile watu ambavyo wanaona au kile ambacho watu wanasema juu yako.
or what people say about you. God does not wait upon what people say about you to judge you.
Bwana ngojei kile ambacho watu wanasema juu yako ili akuhukumu, ila anakuona jinsi ambavyo alikuumba ukue.
But God sees you the way He created you to be. So there is a destiny He has prepared.
Hivyo kuna hatima ambayo amekuandalia,
There is a future that is awaiting.
kuna hatima ambayo inakungojea, kuna mlango ambao uko tayari kufunguka.
There is a door that is about to open. Yes, whenever pressure increases, that is the time when God is about to lift you up.
Hata kama pressure itazidi, hiyo ndo wakati ambapo Bwana yuko tayari kukuinua juu.
Remember, the moment you feel the weight of a thing,
Kumbuka wakati ambapo unahisi uzito wa jambo,
that is the time when you are about to lift it up.
hiyo ndio wakati ambapo uko tayari kuuinua.
You can never feel the weight of a matter if you are not lifting it up.
Hauwezi kuhisi uzito wa jambo kama hauliinui.
So the moment you begin to feel the weight, that is the time when you are about to lift it up.
Wakati ambapo unahisi uzito, hiyo ndio wakati ambapo uko tayari kuuinua juu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
This time, when you are feeling the heat,
Wakati huu, wakati ambapo joto limekuwa jingi,
know that you are in motion.
jua ya kuwa unasonga,
Because there is no friction
kwa sababu hakuna huo mvutano bila kusonga.
without motion. Anytime you feel the heat is increasing,
Wakati ambapo unahisi mambo yamezidi sana, unasonga mbele.
you are in motion. Hallelujah. And probably your speed has increased.
Hallelujah. Na kuna uwezekano ya kuwa spidi yako imeongezeka.
Praise the name of the living God.
Bwana, jina la Yesu litukuzwe.
Because friction never increases when there is no speed.
Kwa sababu mvutano hauwezi kuongezeka wakati ambapo hakuna kasi.
So you are about to enter into the destiny promised to you.
Umekaribia kwenda katika hatima ambayo Bwana alikuahidia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tap your neighbor, tell him, do not die here.
Guza jirani yako, mwambie usikufe hapa.
It is not the will of God for you to die here.
Si makusudi ya Bwana wewe ukufie hapa.
There is hope beyond where you are.
Kuna matumaini zaidi ya mahali ambapo upo.
There is hope beyond where you are standing today.
Kuna matumaini zaidi ya pale ambapo umesimama leo.
There is something bigger beyond where you are today.
Kuna kitu kikubwa zaidi ya pale ambapo upo leo.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
People might persecute you,
Watu wanaweza kudhihaki,
but during that time,
ila kwa wakati huo
there is something God is about to do.
kuna kitu ambacho Bwana anajiandaa kufanya.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Do you know when people talk about you so much,
Wakati ambapo watu wanakuongelelea sana,
it means there is something you are carrying that is visible.
kuna kitu ambacho unabeba na kinaonekana.
Something invisible can never be talked about.
Kitu ambacho watu wameketi chini
And they are trying to describe how that mad person was looking like.
wanajaribu kuelezea jinsi ambavyo yule mwenda wazimu alikuwa anakaa.
But anytime people sit down to discuss someone, there is a great significance in the life of that person.
Ila kila wakati watu wanaketi chini kuongelelea mtu, kuna kitu kikubwa juu ya mtu huyo.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
So Paul says, yes, we are persecuted.
Kwa hivyo Paulo anasema ndio twadhihakiwa.
Yes, they are talking ill about us.
Yesu anatuongelea vibaya juu yetu.
But there is one thing we need to understand.
Ila kuna kitu kimoja tunapaswa kuelewa.
We are not forsaken.
Hatujaachwa.
We are not alone.
Hatuyuko peke yetu.
God is together with us.
Bwana yuko pamoja nasi.
He's trying to encourage the church of Corinthians.
Anajaribu kulitia moyo kanisa la Wakorintho.
He's telling them, yes, we are being persecuted.
Anatuambia ndio twadhihakiwa.
As a church, we are being persecuted.
Kama kanisa twadhihakiwa,
But we are not forsaken.
ila hatujaachwa.
There is one who can never leave our side.
Kuna mmoja ambaye hawezi kutuachilia.
There is one who is always ready for us, who is always ready to fight our battles, who is telling you, my son,
Mmoja ambaye yuko tayari kila mara kwa ajili yetu, ambaye yuko tayari kupigana vita vyetu, ambaye anakuambia mwanangu, usikate tamaa.
do not give up. I am ready to fight for you in this battle.
Niko tayari kukupigania vita hivi.
I am ready to pick you up.
Niko tayari kukuinua tena.
Yes, you have fallen down, but rise up, shake yourself from the dust, keep on moving.
Ndiyo umeanguka chini, ila inuka tena. Jikung'ute mavumbi na uzidi kusonga.
Yes, you have fallen down.
Ndiyo umeanguka chini,
Yes, they have said evil things about you.
ndiyo wameongea mabaya kukuhusu, ila inuka, inuka,
But rise up, awake, shake yourself from the dust.
jikung'ute mavumbi, zidi kuendelea mbele.
Keep on moving. Do not remain where you fall.
Usibakie mahali ambapo ulianguka.
Do not remain where they are still talking about you.
Usibakie mahali ambapo wanakuongelelea.
Let them keep on talking about you as you're moving forward.
Wacha waendelee kukuongelelea wakati unazidi kusonga mbele.
Hallelujah. Do not stop moving.
Hallelujah. Usikose kusonga mbele.
Do you know why you are listening, you are hearing whatever they are saying?
Unajua kwa nini unasikiza kile ambacho wanasema?
It is because you have stopped moving.
Ni kwa sababu umewacha kusonga mbele.
Anytime you stop moving, you begin to hear the enemy.
Wakati wote unawacha kusonga mbele, unaanza kusikiza adui.
But the moment you continue to press on, you have no time to listen to the enemy.
Ila wakati ambapo unazidi kusonga mbele, unakosa muda wa kusikiza kutoka kwa adui.
You focus your energy to the destiny ahead of you.
Una focus kwa
Hallelujah.
Amen.
You focus your energy to your destiny.
Unaweka nguvu zako katika hatima yako.
Stop wasting your energy.
Wacha kuharibu nguvu zako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Listening to what the enemy is trying to tell you.
Kusikiza kile ambacho adui anajaribu kukuambia.
Stop wasting your energy focusing on what the enemy is saying about you.
Wacha kuharibu nguvu zako. Ukitazamia kile ambacho adui anasema juu yako.
If you do good, if you do good, they will speak.
Ukitenda mema wataongea.
If you do bad, they will speak.
Ukifanya mabaya wataongea.
So do not concentrate on whatever they are saying.
Kwa hivyo usibakie kwa kile ambacho wanasema.
Don't die here.
Usikufie hapa.
Keep on moving.
Zidi kusonga mbele.
Keep on moving.
Zidi kusonga mbele.
Arise, shake yourself from the dust and begin to move.
Inuka, jikung'ute mavumbi na uendelee kusonga.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Paul says, yes, we are being persecuted, but we know one thing, that we are not forsaken.
Paulo anasema ndio tuliohakiwa, lakini tunajua jambo moja, ya kuwa hatujawachwa.
Yes, they are talking about us, but we know one thing, that he who died on the cross can never leave our side.
Ndio wanatuongelelea, ila tunajua jambo moja, ya kuwa yule aliyekufa msalabani hawezi kutuachilia.
He said, I am together with you until the end of the age.
Anasema ya kuwa niko pamoja nawe hadi mwisho wa dahari.
He said, I will never leave you, neither abandon you.
Anasema sitawaacha, sitawaacha, niko pamoja nawe hadi Wa dahari.
I am together with you till the end of the age. And he says, I'm not going to leave you alone, but I'm going to send you a helper.
Na anasema sitawaacha peke yenu, ila ninawatumia msaidizi.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Holy Spirit who will reveal the whole truth, and he will lead you in the whole truth.
Roho Mtakatifu ambaye atawafunulia ukweli wote na atawaelekeza.
Whatever they are saying is not the truth.
Chochote ambacho anasema si cha kweli.
Whatever the enemy is saying about you is not the truth.
Kile ambacho adui anasema juu yako si kweli.
But focus on him who called you.
Ila mtazamie yule ambaye alikuita.
The Bible says, I am sending you a helper who is going to lead you not to whatever they are saying, not to what the men are saying, not to what the world is saying, but to the whole truth.
Maandiko inasema ninawatumia msaidizi ambaye atawaelekeza, sio kile ambacho anasema, sio kile wanadamu wanasema, sio kile dunia inasema, ila kwa katika ile kweli.
Now, he continues to say, and you shall know the truth, and the truth shall set you free.
Na naendelea kwa kusema ya kuwa mtaijua kweli na ukweli itawaweka huru.
The barrier is always broken by the truth.
Hiyo imevunjika kupitia kwa ukweli.
Every barrier standing on your way can be broken by the truth. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Barriers that the enemy has lifted in your life against your destiny.
Vizuizi ambavyo adui amekuja nawe.
Truth is that Jesus is fighting your battle.
Ukweli ni kuwa Yesu.
The of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says,
Biblia inasema
we are persecuted but not forsaken, casted down but not destroyed.
twadhihakiwa, twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi.
I'm speaking to men and women
Ninaongelesha wadada na waume
whom in one way or another
ambao kwa njia moja au nyingine
the enemy has tried to cast you down in many ways.
adui amejaribu kukuangusha chini katika njia mbalimbali.
He has tried to make sure you don't arise from where you are.
Amejaribu kuhakikisha ya kuwa hauinuki tena kutoka pale ulipo.
But Paul says we are cast down,
Ila Paulo anasema tumeangushwa chini ila hatujaangamizwa.
but we are not destroyed. Because he who is in you is indestructible.
Kwa sababu yule ambaye yuko ndani yako ni yule ambaye hawezi kuangamizwa.
I don't know kama unanielewa. He who is in you can never be destroyed.
Yule ambaye yuko ndani yako hawezi kuangamizwa.
How can you destroy the one who created everything?
Unawezaje kuangamiza yule ambaye aliumba kila kitu?
He gave you the power.
Alikupa nguvu.
How can you destroy him?
Utawezaje kumwangamiza?
Now, I carry him, the creator of the universe, the creator of everything. He lives in me.
Nimembeba yule ambaye ni muumbaji wa mbingu na nchi, anaishi ndani yangu.
He can never be destroyed.
Hawezi kuangamizwa.
Now today, can I talk to somebody today?
Kwa hivyo siku ya leo nimwongelesha mtu.
I want you to understand no amount of witches can be able to stop what God has begun in your life.
Ninataka uelewe. Hakuna kiasi cha uchawi kinaweza kuzuilia.
No demons can be able to destroy the work of God in your life.
Hakuna kiasi cha kinaweza kuzuilia kazi ya Bwana kwa maisha yako.
There is no forces of darkness that can be able to stop that which Jesus has begun.
Hakuna nguvu za giza ambayo inaweza kuzuia kile kazi ambayo Yesu ameanzisha.
No matter how many they come, the Bible says the enemy will come in one way, but the Lord shall scatter him in seven good ways.
Haijalishi watakuja wangapi. Biblia inasema kuwa adui atakuja kwa njia saba na atatawanyishwa kwa njia saba.
He will come. He will come in one way, but the Lord shall scatter him in seven good ways.
Atakuja kwa njia moja, ila Bwana atamtawanyisha kwa njia saba.
He can never be able to match you. He can never be able to stand against you.
Hawezi kusimama kinyume chako.
He can never be able to stop that which God has begun in your life.
Hawezi kuzuilia kile ambacho Bwana ameanzisha kwa maisha yako.
The anointing in you is indestructible in the name of Jesus.
Upako ndani mwako haiwezi kuangamizwa katika jina la Yesu.
The anointing upon your life can never be destroyed in Jesus' mighty name.
Mafuta juu ya maisha yako haiwezi kuangamizwa katika jina la Yesu.
You carry a unique anointing.
Unabeba mafuta ya kipekee.
The Bible says you are a chosen generation, a peculiar people, a holy nation.
Biblia inasema wewe ni teule, taifa teule.
Hallelujah.
Hallelujah.
And a royal priesthood. Wakuhani wa kifalme.
Kuhani wa kifalme.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Is someone getting me?
Kuna mtu ananipata?
You carry such an anointing that no demon can be able to stand against and prevail.
Unabeba mafuta haya ya kuwa Hakuna shetani yoyote ataweza kusimama kinyume chake na ashinde.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says we are struck down, but we are not destroyed. That is why David writes down, anasema ya kwamba, do not rejoice over me, my enemies. For when I am down, I shall rise up again.
Ndio sababu Daudi anasema ya kuwa usifurahi juu yangu adui yangu, nijapoanguka nitasimama tena.
Hallelujah.
Hallelujah.
So that the Lord may be able to fight my battle. I may be weak. Naweza onekana mnyonge.
Ya kuwa Bwana
But the Lord will still fight this battle.
naweza onekana na mnyonge, lakini Bwana atapigana vita vyangu.
The Lord will still fight this battle.
Bwana bado atapigana hizi vita.
Tap your neighbor, tell him, neighbor, I am fighting a winning battle.
Mguze jirani yako, mwambie jirani, ninapigana vita vya ushindi.
I am not fighting a losing battle.
Sipigani vita vya kushindwa.
I am fighting a winning battle.
Ninapigana vita vya kushinda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tap him and tell him, I am a warrior in Christ.
Mguze umwambie mimi ni mshindi katika Kristo.
And I am more than a conqueror in Christ Jesus.
Mimi ni zaidi ya mshindi katika Yesu Kristo.
It doesn't matter amount of the pressure I encounter.
Haijalishi ni hali gani napitia,
But one thing I know is that I am more than a conqueror.
ila kitu moja ninachokijua mimi ni zaidi ya mshindi.
One thing I know, I am making it.
Kile ambacho ninajua mimi ni mshindi.
One thing I know, I am not a failure.
Kitu ninachojua mimi si mshindani.
One thing I know, I am never going to be discouraged.
Kitu ambacho ninajua sitaweza kushushika.
One thing I know, I am not going to lose my hope.
Kitu ninachojua ni ya kuwa sitapoteza imani yangu.
One thing I know, my faith will not be destroyed.
Ninachojua ni kuwa imani yangu haitaharibiwa.
Hallelujah. I will remain in the Lord.
Nitabakia katika Bwana.
I will keep on fighting the battle.
Nitazidi kupigana vita.
I will follow Christ to the end because he carries my destiny.
Nitamfuata Kristo hadi mwisho, kwa sababu anaibeba hatima yangu.
I will never lose my focus because I know him who is mightier than anyone in the world.
Sitaweza kupoteza mtazamo wangu, kwa sababu ninajua yule ambaye ni mkuu zaidi ya yote katika dunia.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tell somebody, I will remain resilient.
Mwambie mtu ya kuwa nitabaki nimesimama.
I will remain resilient.
Nitabaki nimesimama.
I will not lose my hope.
Sitapoteza tumaini langu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The promises are awaiting.
Ahadi za Bwana zinatusubiri.
The promises are awaiting.
Ahadi zinatungojea.
I don't know if you're ready to enter into the promises. But I want to tell you something here.
Ninataka nikwambie kitu hapa.
When God told the children of Israel,
Wakati Bwana aliwaambia wana wa Israeli,
I am taking you to the promised land,
ninawapeleka katika nchi ya ahadi,
the land full of milk and honey.
nchi yenye asali na maziwa,
He never told them about the giants
hakuwaambia kuhusiana na majitu,
because it was not their business.
kwa sababu haikukuwa shughuli yao.
He never told them about the difficulties because it was not their business.
Hakuwaambia kuhusiana na yale magumu, kwa sababu haikukuwa shughuli yao.
Sometimes we worry so much about what we are going through.
Wakati mwingine tunakuwa na hofu sana kwa ajili ya kile ambacho tunapitia.
We worry about what we will encounter tomorrow.
Tunakuwa na wasiwasi kwa ajili ya kesho, kile ambacho tutakutana nacho.
We are full of a lot of pressure upon ourselves,
Tunajawa na wasiwasi mingi juu yetu.
worrying about our tomorrow.
Tuna hofu sana kwa ajili ya kesho.
But God knows how he will fight about tomorrow.
Ila Bwana anajua jinsi
He knows how he will win that battle on your behalf.
ambavyo atashinda vita hivyo kwa ajili yetu.
There is one thing I want you to understand.
Kuna kitu moja ningependa uelewe.
Maintain your faith in the Lord and wait upon him.
Na umsubirie Bwana.
As you continue to wait upon him, the giants along the way, they doesn't matter at all.
Na unapoendelea kumngojea, majitu katika njia haijalishi hata kidogo.
It doesn't matter how big they look like.
Haijalishi zinakaa kubwa kiasi gani.
Some of them may be looking like a Goliath.
Zingine zinaweza kuwa zinaonekana kama Goliath, ila nataka kukutia moyo leo,
But I want to encourage you today, because as much as they are bigger,
hata kama ni kubwa kiasi gani,
the more they become great, the more they become great, the more glory God is receiving.
jinsi ambavyo zinazidi kuwa kubwa ndivyo ambavyo Bwana anazidi kupokea utukufu.
So as your situation is so difficult, so is God drawing glory out of it.
Hali yako inapoendelea kuwa ngumu, ndivyo ambavyo Bwana anaendelea kujitwalia utukufu kutokana nayo.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Kadri hali yako inavyoonekana ngumu na kuonekana nzito, ndivyo Bwana anavyojitwalia utukufu. It Doesn't matter how it may look like.
Haijalishi itaonekana aje.
Because one thing I know, the Lord is about to glorify himself.
Ni kwamba kitu moja ambapo ninajua Bwana anajitwalia utukufu.
The Lord is about to glorify himself. And the glory comes when the gates are broken.
Na utukufu unakuja wakati
And I found myself on the other end. The glory of the other side is greater than the friction we are in.
ambapo upande mwingine
The other side is bigger than whatever we are encountering today. The glory of the other side can never be compared to what God is doing in our life.
utukufu wa upande mwingine hauwezi kufananishwa na kile ambacho Bwana anafanya katika maisha yetu.
Paul says, I can never compare my future glory with whatever I am going through today.
Paulo anasema siwezi nikalinganisha utukufu ambao unakuja na kile ambacho napitia leo.
If I focus, if I can be able to look at whatever I'm going on through today.
Nikitazamia kile ambacho napitia leo,
Paul says, I compare it with nothing.
Paulo anasema ya kuwa nailinganisha na bure, ni bure,
It is nothing. Because whatever is awaiting for me is greater than the one I am facing today.
kwa sababu kile ambacho kinanisubiria ni kubwa zaidi ya kile ambacho ninakumbana nacho leo.
So I want to tell you another thing is that the more resistance you are getting today,
Ningependa kuambia kuwa
it is an indication of what is awaiting of you tomorrow.
jinsi ambavyo ile ugumu ambayo unapitia leo ni ishara ya kuwa kuna kitu kikuu ndani mwako kesho.
The resistance of today, it is your glory tomorrow.
Ni utukufu wako wa kesho.
Hallelujah.
Hallelujah.
What you are experiencing this hour,
Kile ambacho unapitia saizi
it is a reflection of what is coming.
ni kile kinaonyesha kile ambacho kinakuja.
So if you go through small temptations,
So kama unapitia majaribu kidogo kidogo,
you need to understand that your glory is too small.
unafaa uelewe ya kuwa utukufu wako ni mdogo tu.
But the more the anointing, the more the suffering.
Ila jinsi ambavyo
The higher the calling, the higher
kadiri ambavyo unaweza kosa kuelewa hii,
the anointing,
ukubwa wa mafuta ulio nayo ndivyo ambavyo ukubwa wa matatizo yako.
the more the glory you are carrying.
Ukubwa wa mateso yako ndio ukubwa wa utukufu ambao umeubeba.
Because whatever you are carrying must be able to go through the sieve of today.
Kwa sababu kile ambacho unabeba lazima kipitie.
Lazima kipite katika kichujio cha leo. Together.
Tuko pamoja.
So whatever you are going in, shetani anapendaga kusumbua vitu vikianza kusikia ukweli unasemwa, anaanza kusikia vibaya. Sasa usijali. Amen. The higher you are calling, so the more the tribulations. If your calling is small,
Kama mwito wako ni mdogo,
you won't experience a lot of tribulations.
hauwezi ukapitia changamoto mingi,
Or you won't experience what other people are going through.
ama huwezi kupitia kile ambacho watu wengine.
Wake up
Utakuwa unakula tu, unalala na unaamka tena,
and you give testimonies and say, God has kept me.
na unatoa ushuhuda na kusema Bwana amenihifadhi,
I have sound health.
nina afya njema, familia yangu inaendelea vizuri.
My family is doing well. But those with a higher calling,
Ila wale wenye mwito mkuu
it is not easy.
sio rahisi,
Because the resistance is too high.
kwa sababu ule upinzani uko juu sana.
Upinzani uko juu sana. Because the devil doesn't want you to go to where God wants you to reach.
Kwa sababu shetani hataki uende kile ambacho pale ambapo Bwana anataka ufike.
Because when the manifestation of that anointing begin,
Kwa sababu ule
ama udhihirisho wa mafuta hayo utakapoanza, the enemy is in trouble.
adui atakuwa katika shida.
And that is what he feared.
Na hiyo ndio kitu ambacho anahisi.
The Bible says when Herod
Biblia inasema ya kuwa wakati Herode
heard that there is another king
alisikia kuwa kuna mfalme mwingine ambaye amezaliwa,
who has been born, the Bible says he was so much worried.
Biblia inasema alikuwa na wasiwasi mwingi,
And he said,
na akasema,
and he sent spies
akatuma wapelelezi
to go and spy and know where this king is born.
kwenda kupeleleza na kujua mfalme huyu amezaliwa wapi.
Because the king that was born
Kwa sababu mfalme ambaye alikuwa amezaliwa
was a threat to him.
alikuwa mkubwa kumliko.
Can I tell you, great things are not born when there is peace.
Nikwambie kitu, vitu vikubwa havizaliwi wakati kuna amani.
Great things are born with much tribulation.
Vitu vikubwa vinazaliwa na dhihaka mingi.
Great anointing does not exist where everything is soft.
Upako mkuu haukui mahali ambapo vitu vinaonekana viko nywe,
But great anointing comes with tribulation.
ila upako mkuu unakuja na mashaka mengi.
Are we together?
Tuko pamoja?
The higher the anointing you carry, the more you will be persecuted.
Zaidi ya upako ambao unabeba ndivyo zaidi ambavyo utadhihakiwa.
Today, maybe God has called you as a pastor
Leo labda Mungu amekuita kama mchungaji
or a minister of the gospel.
ama mhudumu wa Injili.
If you want to know you are carrying the power of God,
Kama unataka kujua kuwa umezibeba nguvu za Bwana,
the people who will persecute you are not the members of the church.
watu ambao watakudhihaki si waumini wa kanisa.
You will begin experiencing resistance from the people with the same calling that you are carrying.
Utaanza
Praise the Lord. Kuna kitu unaelewa? Kama leo wewe umeitwa kuwa mchungaji na mafuta ya Mungu yako juu yako, hautakimbizwa na commoners, hautakimbizwa na washirika wa chini. Ask Mr. David. When David received the kingship anointing,
kuuliza Daudi. Wakati ambapo Daudi aliupokea huo upako au mafuta ya kuwa mfalme,
he was never chased away by the Israelites.
hakukimbizwa na Waisraeli,
But King Saul himself,
ila mfalme Sauli
he's the man who began to hunt David.
ndiye aliyemkimbiza Daudi.
Amen.
Amen.
Allow me as I finish up, nikuruhusu tupumzike. Nataka kuchukua dakika 5 na nimalize. Amen. Maana muda nao umeshaisha. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi. Wakati Daudi alipowekewa mafuta, mbingu zikashuhudia. Na ndio naimbaga mbingu imenikubali mbingu. Wakati mbingu inakubali, usifikiri utapigiwa makofi ukipita ndio mfalme. Hakuna. Wakati mbingu inaanza kukutangaza, ndio wakati vita inaanza. Bwana asifiwe. Mbingu zikishuhudia ziseme, ha, kuna mfalme amezaliwa. Mary mama ya Yesu alikuwanga na amani, msichana mzuri, hana mashida na watu, hakukuwa anajulikana na mtu yoyote. Tena Bikira Mariamu muungwana, anatembeanga katikati ya watu na hakuna mtu anamjua. Lakini iliposikika tu ya kwamba amebeba kitu, hiyo ndio wakati vita ilianza, divorce ikaanza kunukia kwa ndoa. Yusufu anatafuta kumwacha kisiri. Ai, wewe utaelewa hiyo kweli? Yusufu ameangalia amesema, mimi vitu ya aibu aibu hii sitaki. Anatafuta kumwacha kisiri. Malaika ana intervene, yani Mungu anaamua kuingilia. Anaambia Yusufu usimwache. Hiyo haitoshi. Wakati mtoto anazaliwa, kilio ya mtoto inalilia kwa hori la ng'ombe. Upande wa pili mbingu zinafunguka zinakubaliana, na upande mwingine Herode anainuka. Anasema tafuta huyu mtu amezaliwa wapi? Na wacha nikwambie, the higher the anointing you are carrying, it will also cost others. Itawagharimu watu wengine. When Moses was born, children were killed. When Jesus was born, children were killed. So wakati unafikiria wewe Bwana atakutumia tu kuleta amani, Biblia inasema ya kwamba mwana amezaliwa na huyu amekuja na uwezo wa kifalme mabegani mwake, lakini inasema huyo atakuwa a stumbling block, atakuwa jiwe la kujikwaza kwa wengine. Bible inasema na ni upanga ambao unakuja kwa familia kutenganisha baba na watoto. Yesu anapoingia Katika familia unasikia mtu ameokoka, amefukuzwa kwao. Nyinyi hamkufukuzwa labda na ndio mko na wokovu mzuri. Amen. Wokovu wako kama ilikuja softly na inaendeleanga hivi hivi tu, mtu wa Mungu unahitaji kujiuliza mara mbili. Kama shetani hakutani na wewe, hey, mnaendanisha na yeye, mko mnatembea na yeye. Praise Jesus. Amen. So I said, do not die here. There is hope beyond. Amen. Na wito unaleta vita. Wewe unatamani kutumika na Mungu na unaogopa vita, toka katika huduma. Enda kabisa. Maana kama utatumika na huyu Mungu, vita vipo. Anayeogopa makwazo hafai katika kazi ya Mungu. Tunaambiwa makwazo hayana budi kuja. Luka 17 mstari wa kwanza. Ila nataka nikwambie, yanapokuja ni ishara ya mlango ambao uko karibu kufunguka, uingie upande wako wa pili wa utukufu. Praise the Lord. Wakati nilipokuja kufungua kanisa eneo hili, niliitwa na wazee wa mji. Wacha nikwambie, nilihubiri siku nyingine nikawaambia, be aware of the old prophets. Waliua kijana mmoja kwa Bible, wakafanya tu mpaka malengo haikutimia. Wakamwambia hata sisi ni nabii na Mungu pia anazungumzanga na sisi, anazungumzanga na mimi, namsikianga Mungu akiongea. Ameniambia wakati ulikuja ya kwamba utarudia ile njia ulikujia, lakini kwanza nikupe chakula. Na Mungu alikuwa ameambia kijana, hakikisha kwamba usikule mahali popote ukishamaliza kunena na hayo madhabahu, because he was sent to break an altar ambayo ilikuwa imefunga Waisraeli. Na akaenda akatabiri akasema, madhabahu, madhabahu, hey, kuanzia leo hakuna dhabihu itatolewa juu yako, hakuna kupokea dhabihu. Na madhabahu Biblia inasema yakapasuka katikati. Yule nabii mzee akasikia kwamba kuna mtu ana nguvu za kupasua madhabahu, akasema huyo ndio ninataka. Nataka nikwambie, watakao kupiga vijembe sio watu wa dunia. Watakao kuua imani sio watu wa dunia. Watakao tafuta kuua huduma ndani yako sio wale hawajaokoka, ni wale wameokoka, ni wale wako katika nyumba ya Mungu. Hao ndio watatumika. Amen. Hao ndio watatumika. Nabii alisikia hayo akasema, who is that young man? Anakuja unajua kuna wale watu wamependanga wakuwe wao ndio wanatawala kila mahali, eh? So akashinda, nani huyu ame break the rule? Kuwa na rafiki ambaye atakukataza kitu. Sio yule anakuambia, twende tuko tu sawa, tuko tu sawa, tuko tu sawa. Kwako na mtu mwenye atakwambia hii kitu unafanya si mzuri. Ambaye atauliza kile unafanya. So wakawa wameniweka pale, wameniuliza maswali mengi. Na wakaniambia, pastor, enda uambie watu ukweli. There is a generation out, people out, they are waiting for someone to tell them the truth. There are people out there, they're not waiting for prophesy preacher. Go ahead, say it, preacher. They are not after that. They are not after miracles. They are after the truth. And they are waiting for the truth from the church. And you are the church. And the police officers asked me a question. Niambia, Pastor, tutafight aje hii kitu wakati nyinyi wachungaji mmechanganyikiwa? Kaniambia kuna pastor hapa around tu, sitaki kusema ni wapi, lakini ako around. Kanisani mwake ndio wanaficha pombe. Kaniambia, pastor, we are trying to fight hii kitu na nyinyi hamtusaidii. Wakristo nyinyi hamtusaidii. Na akaniambia huyo mwenye anaweka hiyo pombe ni mshirika wa hiyo kanisa.
Watu wa Mungu, I better tell you the truth. Hata ukikasirika uhame, we hama tu. Enda mahali wanadanganyananga. Bwana asifiwe. I better help you to tell you the truth. Wewe kasirika ukijisikia kuenda mahali pengine, utaenda tu. Lakini ujue ya kwamba ukweli ndio utakuweka huru. Sio ile vitu ya kubembelezwa itakuweka huru. Are we together? Neno la Mungu likihubiriwa kwa ukweli ndio litakuweka huru. Ukisikia injili ya kweli, hapo ndio utawekwa huru. Tunatamani kuinuliwa kweli kabisa, but we are not ready for the truth that will be able to lift us. We are not ready for the truth that will be able to bring healing to the nation, healing to our life. Watu wa Mungu, we say, God, I want you to use me to bring healing to the nation, while you yourself, you're not ready to be healed. Bwana asifiwe. Wakiguza kidonda fulani kwa maisha yako unakasirika, unatokana na kaa kwanza upone ndio uende uponye wengine. Wewe umewahi daktari akiwa mgonjwa mdhaifu anaenda kutibu wengine? Anachukua leave akae apone ndio atibu wengine. So the church must be healed. Now, the only way to heal the church is to tell the church the truth. The Bible says you shall know the truth and the truth shall set you free. Praise the Lord. Shida ni kanisa ikiambiwa ukweli, watu wanaanza kupungua kwa idadi. Sasa pastors wanaogopa, wanasema nitapoteza sadaka. Mimi sijali. Watu wa Mungu, sijali sadaka ipotee, lakini nakwambia ukweli. Sijali kama utakuja kesho, lakini ni afadhali uambiwe ukweli na ikuweke huru. Bwana Yesu asifiwe. I heard that thing. Na akaniambia hata pastor, umefanya vizuri. Kuna wachungaji wengine wametoka tu hapa. Kuna kesi zao mpaka nafunguliwa. Kuna kesi zao wameletana hapa. Praise the Lord. Na akasema they were complaining about Christians and they were saying shida zile tunakutana nazo hapa zinatoka kwa Wakristo. And I pray in the name of Jesus that you and me, we will not bring problem to the nation. Amen. We will not be part of the problem of the nation. We will be solution. That is why we say we are carrying a mantle that is greater to, we cannot just compromise with everything that is coming our way by. Stay strong in the Lord. Do not lose your faith, because someone is watching over you. Someone is following you silently. Kuna mtu anakufuata, anakuambia anakufuata, anataka aone mahali unaenda. Na kwa sababu amevunjwa vunjwa moyo na wengine, sasa ameogopa kukwambia anakufuatilia. So anataka tu aone kama kweli wewe ndio uko sawa, aanze aingie na wewe mahali unaingia. Bible inasema tumezingirwa na wingu kubwa la mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Tumezingirwa na wingu kubwa. But we are not going to lose it. We are not going to lose our hope. We are staying strong in the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Guza mtu mwambie stay strong. God is watching over your back. Because when you have someone watching over your back, there is nothing to fear. Amen. Nimeona wakati napendaga zile action movies za vita. Wakati mwingine unaona mtu anaenda kurescue wengine, lakini anasema cover me, na anakimbia ndani. Anapokuwa anakimbia amejihami ndio, lakini wale wengine wanafanya nini? Wanafanya cover up. That is how God is doing in your life. Ameweka cover up ya kwamba you will not be hurt. Ingawa anakuambia deliver this message to the people, deliver my people, lakini anahakikisha kwamba you are not going to be touched by anything that the enemy is trying to raise against you. Amen. How many are ready to do the work of God? Amen. Lakini kumbuka nimekuambia, the more utatumika na Bwana, ndivyo utakutana na tribulations. Anataka kufanya kazi na watu wako tayari. Na mimi ninaamini wewe na mimi, we shall deliver for the glory and honor of him who called us. Amen. We shall deliver.
Amen. Mimi niliulizwa maswali pale na nikarealize ya kwamba kanisa kumbe tuko tunahitaji kusimama. Tunahitaji kusimama. Wale tulikuwa hapa was it on Thursday? Kuna kitu niliongea nikashare na sisi. I think it was on Thursday. Nikawaambia wakati mwingine wewe una come church na unaacha watoto nyumbani wakati nimekaa na wale watu waliniuliza hiyo maswali. Akasema, "Pastor, encourage members wenu kulea watoto kwa njia ya Mungu. Wao wanakuja church wanaacha watoto. Hao watoto wanarudi kutusumbua sisi. Tukiwapiga wanasema oh." Bwana asifiwe. Sasa si Mungu akusaidie upokee tu hii neema. Amen. Ya kusimama na uingie katika destiny. Guza mtu mwambie, "Don't die here. Keep on moving." Amen. Your glory is on the other side. Amwambie tu, your glory is on the other side. You are about to receive it.